Baba amepotea wiki 2. Na umeona unipigie simu jana unieleze habari nzito kama hii. Hivyo ni sawa kweli mamangu?
Sikiza mwanangu, hii si wakati wa magombano. Hebu nipe muda kwanza, tumtafute huyu babako tujue ako hali gani. Ni sawa?
Na pia mama, baba ni mtu wa marafiki wengi sana hapa kijijini. Umemtafuta kwa marafiki zake wote hao na umemkosa kweli mama?
Hakuna mahali sijakanyanga, nimemtafuta babako na siku ya mwisho ndio apotee, nilimuona na Jacqueline.
Jacqueline?
Mm.
Jacqueline huyu mmoja ninayemjua ama kuna Jacqueline mwingine?
Huyo huyo.
Sasa watakuwa wanaongea nini? Kwa sababu Jacqueline ni mtoto mdogo sana kwa babangu. Watakuwa wanapanga nini?
Ni kweli ni mdogo, lakini ni kama walikuwa na uhusiano wa mapenzi na babako.
Jacqueline ako na uhusiano wa kimapenzi na babangu mimi? Huyu Jacqueline kumbe.
Isifike hapo mwanangu, rudi hapa.
Mama, Jacqueline anakuwaje na uhusiano wa kimapenzi na babangu mama? Alafu unaniambia tu wakati wa kugombana?
Si wakati wa kugombana mwanangu. Keti chini.
Jacqueline. Na hii kesi umeipeleka kwa polisi?
Hata huko nimeenda na sijampata bado.
Yes.
Rahab.
Mambo.
Poa, niambie.
Niambie shosti.
Poa, vipi?
Wewe mwenzangu, kitambo.
Kitambo kidogo, niambie.
Kwema.
Kwema, sijui wewe.
Mimi nashukuru alhamdulillah.
Za mjini.
Ah, mjini kuko poa mwenzangu. Sijui hapa kijijini.
Ukapotea.
Ah, niko, si ndio hivi ninakuja jamani.
Ah, nakuona unrembeka mwenyewe.
Kukushinda wewe mkaza marashi.
Ah.
Nini tena?
Ah.
Marashi wako.
Eti marashi wangu. Marashi wa kila mtu ama marashi wangu.
Jamani, yangu kwa kila mtu tena.
Wewe ndoa ina wenyewe ndugu yangu. Wewe usisikie ndoa ukaenda ukajibamiza kwenye ndoa.
Hebu usinishtue mimi.
Usiombe ikakukuta.
Mwenzangu ndio sasa alikuwa taarifa yako kama una taarifa. Rahab kachumbiwa huyu hapa. Sijui kama ushasikia story.
Sawa, kila laheri, lakini usiombe akakukuta.
Jamani, wantisha wajua rasmi.
Kutishi, lakini kwenye ndoa mkizoeana ndio hivyo.
Jamani.
Ah.
Haya, tuachane na haya. Mwenzangu.
Niambie.
Yaani ninakuja kijijini, yaani hata sijapumua, sijakaa.
Kuna nini tena uishi maneno?
Tayari naambiwa kuhusu mama yangu sijui ni mchawi. Mama yangu yazungushwa kijiji kizima ni mchawi mwenzangu. Anayazungusha hayo maneno Duche.
Jamani.
Na wewe kama rafiki yangu tuliocheza pamoja, tuliosoma pamoja, yasemekana wewe pia ni mmoja wao wamzungusha mamangu Duche, kaniambia maneno haya. Sasa uniambie Yasmini, mama Rahabu mchawi jamani.
Mimi. Mimi.
Wewe
Jamani. Huyu Duche lakini ananitafuta nini mimi? Mbona mimi nisimfuate mamako direct ningeenda nikamwambia kama ni mchawi, mpaka nimfuate Duche niende nikamwambie ndio yeye akamwambia.
ndo nashangaa.
Kwani huo Duche ni mama mtaa?
Ndo nashangaa.
Huyu Duche naona sasa ameanza kunizoea. Sasa mimi ninachokiomba sahihi. Mguu wako mguu wangu mpaka huko kwa huo Duche. Twende aende akaongee mbele yangu nimsikie kama mimi nilimfuata lini nikaenda akamwambia kama mamako wewe ni mchawi. Mbona unataka kunipanda kichwani?
Yasmini mwenyewe kama Yasmini.
Ah, huwa sipendi stories zingine za zenye hazieleweki bwana.
We sasa sikiza shosti. We fanya hivi. Saa hizi ninakupata na shughuli zako na mimi na shughuli zangu. We nenda.
Mimi nataka tena mimi niwe hapo.
Dada nitakufuata tuende.
Usikose kunifuata, nataka kwenda anitoe mdomoni, anitoe mdomoni kabisa.
Nitakufuata Yasmin. Mimi Rahab tena. Nikose kukufuata. Nitakufuata mama, tuende. Tuende.
Una uhakika?
Nina uhakika kabisa hata usihofu.
Maana mdomo waniwasha tayari huo.
Najua wakuwasha mama, maana mambo yako.
Hey.
Hujaacha.
Haya, na wala siwachi leo.
Haya, poa.
Hapo tutaonana.
Nitakualika harusi bibi wewe. Uwe kandao.
Sawa, lazima walije ni yule, lakini kwenye ndoa ndugu yangu, huo umejikaza, wala tu.
Eh? Bala.
Kaka, umefanya vizuri ukaja. Nilikuwa nakungojea.
Kuna nini tena?
We, ngoja nikueleze. Si uliniambia niachane na kazi?
Ndio.
Nikaachana naye kabisa. Lakini msichana wake amerauka hapa kunidifua vibaya sana. Eh? Amenitukana, hajaniachia kitu.
Amekudifua, amekutukana, hajakuachia kitu. Sababu ni nini?
Si ndio? Eti namzungusha mamake ni mchawi kijijini.
Umeona? Umeona? Nilikwambiaje ile siku? Achana na maisha ya watu. Kwa nini hutaki kunisikia? Sasa leo ni mtoto wake amekuja. Kesho unapelekwa kwa chifu. Unataka kuletea shida, si ndio?
Kaka, kwani uko upande wake?
Mimi siko upande wake.
Mimi nakueleza mtu ameniraukia, amenitukana, alafu unaniambia ati naleta shida. Mimi sijai mzungusha mtaani ule mama. Nilimwambia mwenyewe. Sikumzungusha mtaani.
Mke wangu, habari asubuhi. Nakusalimia habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi. Hivi saa hii ukiangalia ni saa ngapi? Unaona ni saa ngapi?
Sasa ni saa 3. Lakini hata hivyo ni kwamba jana niliitwa na wachungaji wenzangu katika kanisa jirani pale la Pefa. Walikuwa wanakesha na maombi ya usiku. Hivyo basi ndio maana mimi sikuweza kufika hapa kwa nyumba. Matatizo.
Kesha ya Jumatatu.
Unajua mke wangu ni hivi.
Poa, mimi nipo mbona.
Hai, nimekupeza.
Nilikuwa nimeenda nyumbani mwenzangu. Wajua ni kitambo nikaona nende nitembee nyumbani kidogo.
Sawa, vipi mama ni mzima?
Ah, mama yuko poa, hana neno, wote wazima.
Vizuri, karibu.
Asante. Hai, kabla tuendelee mpenzi. Vitunguu hivi dada.
Nimeshukuru rafiki yangu, nimeshukuru sana.
Hivyo ndo ninavipata nyumbani. Hivyo vitu vingine vilipandwa viliisha. Hivyo ndo ninapata sasa. Mama akaniambia vizuri.
Na mna vitunguu vikubwa. Asante.
Ah, poa.
Vipi, niambie mazuri ya huko?
We, huko hakuna mazuri mwenzangu. Hakuna mazuri yote, lakini watu wako salama, cha muhimu ni wazima. Lakini ndugu yangu, nilipofika kijijini, yani story nilizozipata huko hazikunifurahisha kabisa mwenzangu. Mamangu anaambiwa ni mchawi, Mama Rahab.
Mchawi?
Anazungushwa kijiji kizima. Mchawi. Anazungushwa kijiji kizima. Yaani nilikosa amani niliposikia maneno hayo mwenzangu. Mama naye kukaa naye akaniambia hayo hayo. Ananiambia yuwazungushwa hapa na kuna watu kadhaa wanamwambia yeye ni mchawi. Akanitajia baadhi. Mimi na hasira kama unavyojua, nikatoka nikawafuata mmoja baada ya mwingine. Lakini kuna mmoja huyo ndugu yangu aliniambia, yani ilikuwa kama yani ana uhakika kabisa anachokiongea. Kwa sababu aliniambia ile siku nitakuja kugundua mamangu ni mchawi, sijui nitaweka wapi sura yangu. Dada, niliishiwa nguvu mpaka sasa hivi najiuliza hilo swali, jamani, ni nini? Lakini hao ndio waliojiri huko.
Wewe unajua jina mchawi ni baya sana.
Ni baya, najua kabisa, na cha kunishangaza ni kuwa mamangu mimi amenilea, amekaa na mimi. Sijaimuona na mambo ya uchawi. Angeanza na mimi mtoto wake.
Hilo jina ni kali sana siku hizi. Na watu wanauliwa kwa sababu hilo neno mchawi tu. Sasa si kama zamani.
Najua.
Wewe fuatilia tu ujue kunaendelea nini, upate uhakika.
Na kama pia izasuluhishika hii kesi isuluhishike, kwa sababu ile neno ni baya sana.
Ni kweli, na hicho ndio kinanipa wasiwasi kwa sababu nitakuwa huku mjini alafu nisikie mamangu kule anachomwa moto. Unafikiria nitaweka wapi sura yangu mimi?
Ah, wewe ondoa wasiwasi kabisa. Kama mama si mchawi haizi uliwa. Ondoa shaka kabisa.
Sawa, asante.
Sawa, karibu.
Asante, nilikuwa napita pita nikasema nije nikupitie kabisa nikupe hivyo vitunguu.
Nimeshukuru, unisaidia sana. Sasa hakuna kwenda sokoni kuna vitunguu.
Jamani, karibu.
Nashukuru. Asante.
Acha nikuache uendelee na kazi mwenyewe na mimi niende shughuli zangu zingine.
Sawa, mimi niko hapa.
Ah, poa.
Haya, kwa heri.
Haya.
Dadangu Rufina, yaani mahali nimefika ukingoni kabisa. Nimejaribu kumtafuta Samueli sijafanikiwa kumpata. Yaani Rufina, ile uchungu niko nayo, hata afadhali wangeniletea mavazi yake nikayaona, ama waniletee mwili nikazika, nijue Samueli alishakufa. Lakini dadangu, sijafanikiwa kabisa, sijui nianze wapi tena nimalizie wapi.
Hata usikuwa na hiyo mawazo. Samueli hajakufa. Samueli ataonekana. Nasikia? Na hiyo mambo yote iko mkononi ya serikali. Kwa siku usikuwe na shaka hata kidogo. Atapatikana.
Sikatai dadangu, lakini tangu Samueli aondoke hapa nyumbani aliniambia ameenda ufuoni na hajarudi, hakufanikiwa hata hajarudi Samueli, sijui hata alienda wapi. Yaani imechukua muda dadangu.
Kama vile nimekuambia, Samueli hakuna pahali ameenda. Atakuja kupatikana. Na mimi nitakuwa na wewe pali popote. Na nitakuwa nawe kwa maombi na sitakuacha. Tutakuwa pamoja. Nasikia? Atapatikana. Nitakushika mkono mpaka dakika ya mwisho. Sikuachi.
Sikiza nikwambie, achana na maisha ya watu. Sitaki matatizo hapa. Kwa nini kila siku wewe unaenda ukizungumzia watu? Eh? Kwa nini?
Sasa ndio nakuelewa. Unaona vile umesema huo msemo. Unaweza kuwa ni mchawi kweli, badala uangalie yule mwenye amekuja kunitukana mimi, mara hule maisha ya watu wachawe.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Lisemwalo lipo na kama lipo lipo njiani linakuja. Wewe unatembea ukisema mtu ni mchawi. Hebu jaribu kufikiria sasa, ingekuwa ni wewe, mtu anaenda kikutangaza wewe ni mchawi, ungesikia vipi? Ha? Ungesikia vipi wewe? Sikiza nikwambie, achana na maisha ya watu. Halafu kitu kingine, hii habari ya kuombaomba hapa na kusoma mabibilia nilikwambia sitaki. Kwa nini hutaki kunisikia wewe? Ha?
Kaka, yamekuwa ya Biblia tena.
Sasa sikiza nikwambie, achana kuongelea watu, achana na maombi hapa na kusoma Biblia, na nimemaliza.
Sisi kama watumishi wa Mungu, sisi kama wachungaji, wakati wowote, saa yoyote unavyohitajika, wewe unafaa kuenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hakuna hiyo Jumatatu, Jumatano, hakuna hiyo Mwenyezi Mungu. Hivyo basi niliona mimi sio vyema nibaki niwache wale watumishi wa Mungu peke yao. Ndio maana nikawa nao kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na pia tulipambana sana sisi kuvunja madhabahu mabovu. Tulipigania sana sisi kule.
Kuvunja madhabahu mabovu. Hivi saa hii nikuulize, wewe umeitwa ama umejiita?
Nimeitwa na Mwenyezi Mungu kufanya kazi yake. Na sio ni hapo kwamba hapo kuna tatizo hapo.
Kuna tatizo? Kwa sababu kama hakuna tatizo, ingewaje wewe uende huko alafu mimi sijui?
Wakati nataka kurudisha wewe, simu ilikuwa imezima.
Hakukuwa na simu ya mtu yeyote kule ungeomba, hujui namba yangu? Wajua unanifanya mtoto.
Hapana, wewe sio mtoto, na labda unaweza kwamba kunielewa na hivi ni asubuhi na mimi nimechoka. Naomba ufanye shughuli zako, na mimi hata niingia ndani nitulize.
Mtumishi wa Mungu,
Naam,
ujio wangu hapa ni kwa hali ambazo napitia.
ndio.
Kuna changamoto nyingi sana ambazo napitia katika maisha yangu, si kwa familia yangu na hata si nyumbani nilikozaliwa. Hali kote ni sawa, lakini kilichonileta hapa zaidi ni kule nilikozaliwa. Unajua kuna mali ambayo niliachiwa na mzazi wangu, babangu, na nimekuwa nikiishi hapo na mamangu toka nikiwa mdogo mpaka kufikia sasa hivi. Lakini hata hivyo mamangu alipotea katika hali ya kutatanisha tu sana.
Pole sana.
Kufikia hapo leo sijajua mamangu yuko upande gani. Nimejaribu kuripoti kila pahali, kujulisha majirani, lakini mamangu sijamuona bado.
Pole sana kwa hali hiyo ambayo ulipitia, na nataka tu nikutoe hofu kwamba kwa vile umekuja kwa mtumishi wa Bwana, kitu kitakuwa sawa, na labda huyu mama yako alipotea kivipi? Mlikosana au ilikuwa vipi?
La hasha, sikuwahi kukosana na mamangu, kwa sababu mamangu ndo alinilea yeye peke yake, na sina sababu ya kukosana naye. Lakini mara mwisho alikuwa ameaga mjini kumtembelea, na ndio maana hakufika. Lakini kitu kibaya zaidi ambacho kinafanyika, kuna mzee hapo kijijini alikuja na akasema katika hii mali yote ambayo nimemiliki, anasema ni yake, na hata sielewi kwa nini anasema ni yake mali.
Okay, sawa. Na huyu mzee ambaye wewe unamzungumzia yuko na anamfahamu mamako vizuri?
Nitasema namfahamu kwa sababu siishi hapo kijijini na tumekulia hapo kijijini toka nikiwa mdogo, na yeye alikuwa yuko hapo tayari.
Ulipokuja pale, mimi nilikuwa na umbea.
We, umbea tena.
Na umbea wenyewe ndugu yangu, wanihusu mimi mwenyewe.
We, haya.
Umbea wenyewe ni kwamba ndugu yangu nilipata mchumba.
We. Dada hongera.
Nilipata mchumba ndugu yangu.
We, kwa hiyo nina shemu langu sasa.
Una shemu lako tena shem shem.
Jamani.
Allah.
Watu na mashemu wetu.
Mtu na nyota zake.
Jamani hongera.
Mtu na nyota zake.
We, nilikuambia lakini dada yangu, maombi. Mungu huwa hatupi mtu wake, asiwaona mambo haya.
Lakini ndani ya mambo yote mimi namshukuru tu Mungu peke yake.
We,
nashukuru tu Mungu manake naona amenijibu, yani venye nilikuwa nang'ang'ana. Nashukuru tu Mungu. Sasa na mimi nimewajoin.
Mama karibu. Karibu kwenye ulingo wa mapenzi.
Tena naingia mzima mzima.
Yaani ingia kabisa, ingia.
Mzima mzima.
Usijali, karibu. Hao shemeji yangu huwa hapa mtaani ama ndio wapi?
We!
Ama ndio napishana naye na simjui mwenzangu.
Shemeji wako hapa hapa mtaani. Atenda kama mjua.
Mfikishe basi huyo shemeji yangu hapa.
Ndio nishafika. Atafika tu, sikuwe na shida. Venye mimi nimfika pia atafika.
Ah, karibu jamani, karibuni tena sana.
Asante.
Karibu kwenye ulingo wa mapenzi.
Asante. Nyinyi mlishayaona.
Ah, sisi tushayaona mwenzangu.
Mlinitangulia eh. Acheni na mimi nije.
Ah, karibu.